Alam ahad ilaikum ya bani adama, kwani sijawaagizeni enyi watoto wa Adamu, alla taabudu shaitana, kwamba msimuabudu shetani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika huyo shetani kwenu nyinyi ni adui wa waziwazi. Wa anibuduni, na nikakuagizeni niabuduni mimi tu. Hadha siratun mustaqim, hiyo ndiyo njia iliyonyooka. Njia iliyonyooka ni kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile dua tunayoiomba mara 17 katika swala zetu ndani ya masaa 24. Ikiwa unaswali swala tano, unaswali basi unalisema neno hili ihdina siratal mustaqim. Mara ngapi? 17. Manake mara mbili alfajiri, sawa sawa, mara nne adhuhuri, mara nne tena alasiri, mara tatu magharibi, unamalizia mara nne isha. Na kama unazo zile rawatib qablia na baadia wa min salati alawabin, utakuwa unalisema mara nyingi, unaomba kuongozwa njia iliyo nyooka, yani unaomba kuongozwa kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ujanja, maendeleo, umjini, werevu ni kumjua Mungu kisha kumwabudu. Yaliyobaki mengine yote bulghatul majalis. Lakini mjanja ni nani? Ni yule anayejua kama yeye kaumbwa na aliyomuumba ana haki ya kumwabudu. Huyu ndio mjanja. Mengine yote nini? Bulghatul majlis, yani ni porojo porojo tu za mtaani katika vikazi vyetu. Tuyafanye, lakini kila tunachokifanya tujue wama khalaqtul jinna wal insa. Wenyewe wanakwambia watu wa tarika, kwanza ujue hadaf, yani lengo la kuumbwa kwako. Pili, sharti ujue ni kipi katika dunia na akhera chenye thamani zaidi kwako. Na cha tatu, ujitahidi leo na hata kesho usipokuwepo hapa ulimwenguni, ubakie mchango wako wa watu kuwasaidia kwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msalini Mtume Muhammad. Mambo mangapi? Yani maisha yako wewe ishi hivyo, na ukiishi hivyo hakuna utakachokikosa. Utaweza kujenga, utaoa, utazaa, utafanya biashara zako, utasafiri, utapumzika kidogo, utakunywa juisi, lakini ndani ya mawazo yako na fikira zako yawe mambo mangapi? Matatu. Kwanza ujue hadafu, kwa nini umeumbwa. Watu wengi hatujui kwa nini umeumbwa. Watu wengi wanajua tumeumbwa ili tuzae, wengine tumeumbwa ili tule. Ndio maana akikosa kula huyo ugomvi wake sio wa kawaida. Kanyima chakula yule. Nini bwana? Tena atasema maneno makali makali. Kanyimwa nini? Kasirika mtu akikunyima kuabudu. Mtu akikuzuia kuabudu ndio inaitwa fitna. Waqatilul mushrikina hatta la takuna fitna. Sawa? Fitna ni mtu kukuzuia wewe kumwabudu Mungu, ile ndio nini? Pale aliposema wal fitnatu ashaddu minal qatli, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Nyie mnalisema tu neno lile mitaani, lakini hamjui maana yake. Wanasema, wanadhani ile fitna ya kufitini kugombanisha watu. Ile kugombanisha watu haitwi fitna. Umeelewa mudi hapo mlangoni? Kumgombanisha mtu na mtu ile inaitwa nini? Namima. Mil'ani namami wahjurhu fama balagha almakruha illa man naqal. Sehemu nyingine akasema mil'ani namami firaraka alhasad, mkimbie mwenye kugombanisha watu kuliko unavyomkimbia simba. Sasa ile inaitwa namima. Inaitwa nini? Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameitaja, khamsatun yuftiruna as-saim Kuna mambo matano yanamfunguza mwenye kufunga. Cha kwanza alkadhibu, kusema urongo. Cha pili wanamima, kugombanisha watu. Cha tatu walghiba, kusengenya. Cha nne wanadharu bishahwa, kutizama kwa matamanio. Na cha mwisho walyaminul kadhib, na yamini ya uongo. Yani kidogo wallahi mimi wallahi, yamini ya uongo. Na hii sana inawakumba watu wauza miogo. Wallahi muogo akiwa anaujua kama kauchukua Manzese, hiyo inaitwa yaminul kadhiba. Sasa walfitnatu ashaddu min alqatli, ile iliyokuja katika Qur'ani, fitna ni mbaya zaidi kuliko kuua. Sio fitna hii ya kufitinisha mtu na mtu akagombana, mtu na mkewe akagombana, au mtu na mzazi wake wakawa mbalimbali kwa sababu ya mtu. Ile sio fitna ile ambayo ni mbaya kuliko kuua. Fitina mbaya kuliko kuua ni mtu kukuzuia wewe kumwabudu Mungu. Bora angekuua maana yake kuliko kukuzuia usimwabudu Mungu. Persecution wazungu wanaita persecution. Mnanielewa vizuri? Walfitnatu ashaddu, fitina ni mbaya kuliko kuua. Maana yake yule ambaye anakuzuia wewe kumwabudu Mungu, basi amekufanyia jambo baya zaidi kuliko angeamua kukuua. Bora na akuue uende zako akhera huko kuliko huko duniani, lakini amekufanyia mipango mipango mpaka humwabudu Mungu. Huyu ni mbaya zaidi kuliko muuaji. Someni vizuri tafsiri, eh? Umeelewa? Rudini, vitabu vipo, maktaba zipo na waalimu bado wapo, japokuwa wako mitaani kwenu humo humo, ndugu zenu wengine mmewazaa, lakini Mungu amewapa maarifa haya. Mmenielewa? Sasa narudia pale, kwa nini nimeleta mfano huu? Mjanja, mtu wa maana, mwerevu, mtu mwenye thamani ni yupi? Ni yule anayejua kwamba yuko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akamwabudu. Kama wanavyosema watu wa tarika, lazima ujue lengo la kuumbwa kwako. Lengo la kuumbwa ni nini? Ibada. Lakini cha pili, sharti ujue thamani ya dunia na akhera, ni kipi chenye thamani zaidi. Hilo nalo ni tatizo. Hilo nini? Watu wengi tunakuwa nyuma katika kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu tu tumeithaminisha zaidi dunia kuliko akhera. Hapana, walal akhiratu, walal akhiratu, akhera ni ya juu na ina thamani kuliko ulimwengu. Sabbih isma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghutha'an ahwa sanuqri'uka fala tansa illa ma sha'a Allahu innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa wa nuyassiruka lilyusra fadhakkir in nafa'ati dhikra sayadhakkaru man yakhsha wa yatajannabuha al-ashqa alladhi yasla an-nara al-kubra thumma la yamutu fiha wa la yahya. Qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya. Bal, nilikwambia ni mwanzo, athar maana yake nini? Sio kudhuru. Sema huyu kaathirika maana yake kadhurika. La, athar kwa maana ya athar kwa lugha ya Kiarabu ni kukibakisha kitu ndani ya thamani, kukipa kitu thamani ndio nini? Ndio maana wazee wetu hasa wa pwani walikwambia, wallahi unaniathiri. Ujue hivyo, anakwambia nakupenda, sio maki nakuathiri, unaniathiri, unaniumiza kwa mapenzi. Mswalieni Mtume Muhammad. Ndio hiyo anasema Mwenyezi Mungu, bali tu'thiruna alhayata dunya, nyinyi mnaipa thamani maisha ya dunia. Bal tu'thiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Ilhali akhira Ni bora zaidi, wa abqa, na ndiyo inayobaki, dunia haitobaki. Na dalili yake utamwona mtu kaishi miaka mingi mpaka 100, lakini siku moja hayupo.